Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine ya leo na muda huu mzuri tena kwako na muda mzuri kwetu pia. Nina ujumbe mzuri sana kwako wa kukaribisha kwenye ibada ya kuingia mwaka 2025, ibada ya kuingia 2025. Lakini nilitamani neno na ujumbe kidogo wa kusema na wewe mpendwa, ninapokukaribisha kuungana nasi kwa sababu tutakuwa live Facebook, tutakuwa live YouTube na baadhi ya mitandao mingine. Natamani kukaribishe kwenye hiyo siku ya tarehe 31 kuanzia mida ya saa 2 mpaka saa 6 usiku. Nikukaribishe kwenye ibada ambayo tutakuwa live kwenye mtandao kuanzia tarehe 31 mpaka tarehe 1 saa 6 usiku. Lakini natamani nikusomee ujumbe mfupi ambao tutakuwa nao, sehemu ya ujumbe ambao natamani upate kupata faraja, lakini Mungu akuinue katika ujumbe ambao naenda kukusomea. Ujumbe ni kitabu cha Mathayo ule mlango wa pili na mstari wa pili unasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Mtu wa Mungu, nataka nizungumze na wewe kwamba mamajusi walienda kwa mfalme Herode wakiuliza yuko wapi mfalme aliyezaliwa. Kwa nini waliuliza mfalme? Walipoona nyota inayoashiria aliyezaliwa ni mfalme. Na ninachotaka kuonyesha kwa nini wanatafuta, kwa walipoanza kutafuta mfalme, maandiko yanasema Herode akafadhaika moyoni kwa sababu amepata taarifa ya kwamba kuna mfalme mwingine amezaliwa nje na yeye. Akaanza kutafuta kuangamiza mpaka kawaua watoto wenye umri wa miaka 2 aliyowakadia kwamba yamkini huyu mfalme amezaliwa kwenye hicho kipindi. Kitu gani nazungumza na wewe kwa ajili ya maombi ya mwaka? Nazungumza na wewe kwa sababu kuna watu wanaitafuta kesho yako. Kama Herode alitafuta kesho ya Yesu, anajua huyu aliyezaliwa kesho ataniondoa kwenye nafasi yangu. Kuna watu watapambana na kesho yako, kuna watu watapambana na mwakani inayokuja kwa ajili yako. Kabla ya kesho tunahitaji kuishi leo. Tutakuwa na maombi kuanzia tarehe 31. Sababu ya msingi ni kuishi kesho kabla ya kesho. Tunaishi kesho tukiwa leo. Kwa mimi ninachokukaribisha kuwa pamoja na sisi live ni kwa ajili ya kuishi 25 tukiwa 24. Ni kuanzia saa 2 kamili usiku mpaka saa 6 kamili. Tunahitaji kuishi 25 tukiwa 24, kwa sababu wanamuwinda Yesu kwa ajili ya kesho ya Yesu, hawamwindi Yesu kwa ajili ya leo. Maana leo ni mtoto, lakini wanajua huyu mtoto kuna package ameibeba kwa ajili ya kesho. Kesho atatutawala. Kabla hajatutawala kesho, tumdhibiti leo. Kuna watu wanaenda kupigana na wewe kwa ajili ya kesho yako, kwa sababu walipoitazama leo yako wameiona kesho yako. Acha tuipiganie kesho yako tukiwa leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakukaribisha sana kwa ajili ya kuishi kesho yako tukiwa leo, na Mungu akubariki sana. Amen.